Hawa ni watu muhimu ambao kama mpambanaji ni lazima wafahamu na lazima mfahamiane kiundani, yani kiundani sana. Wa kwanza ni mchungaji. Huyu ni mtu ambaye anaweza kukuombea na anaweza kusafisha jina lako likiwa limechafuka machoni pa watu. Tena huyu mfanye watu wako wa karibu na watu wote wanaokuzunguka wamjue na wajue kuwa wewe na mchungaji fulani mna mazoea ya karibu sana. Wa pili ni mtu ambaye anaitwa mganga. Huyu ni mganga wa kienyeji kwenye mambo ambayo hayahitaji maneno maneno, wala hayahitaji kuombewa. Mganga ni mtu wa muhimu sana. Tena huyu mfanye mtu asili sana, yaani awe ni wewe na huyo mganga ndo mnafahamiana, wengine hawajui lolote lile. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye anaitwa dokta au nesi. Hawa ni watu wa muhimu sana. Ikitokea umeumwa magonjwa ambayo huwezi kumwambia mtu yoyote yule, daktari wako pamoja na nesi wako wanaweza kukusaidia sana na anaweza kukuhifadhia siri zako mbalimbali za magonjwa mbalimbali. Na mtu wa nne ni polisi, wanajeshi na hawa watu wa usalama. Hawa ni watu wa muhimu sana katika maisha yako. Tena lazima ufahamiane nao kiundani undani sana. Ikitokea tu issue yote ile inakusumbua, chap tu ameshakusaidia. Na mtu wa tano ni mtu ambaye anaitwa mwanasheria. Mwanasheria ni mtu wa muhimu sana. Ikitokea una kesi yote ile mahakamani, anaweza kukusaidia muda wote ule na ukawa huru. Mtu wa sita anaitwa boda boda. Boda boda ni mtu wa muhimu sana. Hey, usije ukasema boda boda ni mtu wa mchezo mchezo. Boda boda. Ndio maana siku hizi wanasema ukitaka kuoa uliza boda boda. Boda boda wana siri nyingi. Boda boda wanajua vitu vingi. Boda boda ni mtu wa muhimu sana. Na mtu wa saba ni mtu ambaye anaitwa muhuni au gangster. Yaani wale wahuni fulani hivi wa mtaani, magangster, labda majambazi fulani hivi, yaani mtu fulani muhuni muhuni hivi. Oya, ikitokea siku una msala au tokea siku mtu anakuzingua, magangster wanajua kusaidia sana watu. Ukiwa peace na magangster watakusaidia sana. Yaani ukiwa tu siku mtu anakuzingua, chap tu umeshaokolewa na magangsters. Na mtu ambaye ni wa nane na ni wa muhimu sana ni mtu ambaye anaitwa malaya. Huyu ni mtu wa muhimu sana. Usije ukasema oh, jamaa anawaza uzinzi tu. Oya, siku ikitokea wanaokudai wameandamana, wanataka kukuua, sehemu pekee ya kujificha na ambayo mtu hawezi kufikiria kwa haraka haraka ni kwa malaya.